Fika nimepafika kwa imani kabla sijafika. Mwanzoni nilikuwa nasema, nilikuwa naambia Mungu, kuna siku nataka mimi nije niwe mhubiri mkubwa kwenye nchi. Naona hiyo. Nilipigwa vita, nikwambie nimepigwa vita sio ya kawaida. Lakini hata siku moja sikuwahi kukata tamaa, sikuwahi kurudi nyuma. Na wengine walikuwa ni ndugu zangu. Lakini nikasema, Mungu simama pamoja na mimi. Kile ninachokiona nije nione kimetimia siku moja, wakati mmoja. Leo unaona na unaambiwa njoo Iringa, nenda mahali fulani, usifanye mchezo. Nilianza kukipokea katika imani. Kwa hiyo imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana asifiwe. Anasema sisi hatumo miongoni mwa hao wasita. Hebu na wewe utoke miongoni mwa watu wanaosita. Anza kuamini. Sikiliza, haijalishi ya kwamba ni nini kinachoendelea. Ndio maana unaona imani ya Yoshua katikati yake na imani ya wale wengine 10 ni tofauti. Imani ya Daudi kwa Goliath na imani ya ndugu zake pamoja na mfalme Sulemani na mfalme Sauli ni tofauti. Sauli anachoona ni tofauti na anachoona Daudi. Daudi anaona ushindi, lakini Sauli anaona kushindwa. Daudi anaona ushindi, lakini ndugu zake wakina Eliabu wanaona kushindwa. Na ndio maana anamuuliza, hivi vile vikondoo vya baba yako vichache umemwachia nani? Lakini asijue kwamba kuna kondoo zaidi ya kondoo. Wale kondoo wanaolishwa porini na wanadamu ni zaidi ya wale kondoo. Wakati wale kondoo wa Mungu, watumishi wa Mungu wanatukanwa, yeye haoni hilo, ila wanaona kondoo walioko porini ambao unaweza kwenda kuwachunga ukawarudisha. Lakini nafsi za watu ambazo zinapotea, nafsi za watu ambazo zinanyanyasika mchana na usiku, hawazioni hizo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo angalia, imani itakupeleka zaidi ya, itakusukuma zaidi ya. Acha kuamini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tuone mstari mwingine, Rumi 1:17. Yesu nisaidie. Rumi 1:17. Tumepata? Si ndio? Au utaweza kwenda kusoma nyumbani. Kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Kama ilivyoandikwa, mwenye haki, asema haki ya Mungu imefanyaje? Imedhihirishwa. Yaani maana yake imefunuliwa. Kama ilivyoandikwa, asema toka imani kwenda, toka imani kwenda, maana yake kwake yeye aliamini. Ndio maana akamtoa mwanae pekee ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sikiliza, ukienda kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 10 mstari wa 10, anasema mwivi haji ili achinje, auwe na kuharibu, lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Sasa angalia, kazi ya shetani ni kuhakikisha kwamba umetoka kwenye lengo akuharibie, lakini kazi ya Mungu ni kwa imani akamleta Yesu. Ili anapomleta Yesu, wewe geuka, mtizame. Ukimtizama yeye unapata uzima na zaidi ya uzima. Maana yake uzima uwe kwako, uzima uwe kwenye kazi, uzima uwe kwenye biashara, uzima uwe kwa watoto, uzima uwe kwenye shamba lako, uzima. Yaani sikiliza, wakati wengine wanaona tofauti, wao wanaona kitu kikubwa kuliko wao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tuzungumze mwaka huu jinsi ulivyokuwa umeanza, wewe ulikuwa umeona nini? Watu wengi walikuwa wanasema nini? Mwaka mgumu. Ndicho watu walichokuwa wanasema.
Ukame. Nikamwambia sikiliza, hakuna mwaka wa ukame. Huu ni mwaka ambao utakuwa na baraka hujawahi kuona. Watu wakawa wananitizama. Watu wakawa wananiona kama wakati, lakini niwaambie jamani, huu mwaka ni mwaka wa baraka double double. Na nakumbuka tulikuwa tena hapa mwezi ule, mwezi wa pili nadhani. Nikawaambia, nilikuwa sehemu moja kule nani? Hapa wapi? Mjuka. Nikawaambia jamani, huu mwaka ni mwaka wa baraka. Nyinyi jiandaeni kwenda kupokea baraka. Na ili uamini ya kwamba ni mwaka wa baraka, leo mvua itanyesha. Wakanitizama, wakaniangalia. Na ukiangalia hata mawinguni hakukuwa na dalili ya mvua ule usiku wa mkesha. Lakini Mungu akaleta mvua. Na tunataka kuambia nini? Imani. Kutoka imani kwenda. Mungu wetu ni Mungu wa imani, na sisi lazima tuwe watu wa imani. Sikiliza, Mungu ni mtu wa imani. Kama ni mtu wa imani, na sisi lazima tuwe wa imani. Kwa nini? Kwa sababu kama asingekuwa na imani, asingeweza kusema uwe mti, nchi itoe mti unaotoa mbegu kwa jinsi zake. Kama huna imani hautokei. Injili hautokei. Hautokei. Mungu anasema nchi itoe kiumbe kwa jinsi zake. Ikatoa hawa ng'ombe, hawa punda, hawa nani, ngamia, sijui tembo, sijui simba. Mungu akukaa akatengeneza akaumba? No, alisema nchi na itoe. Nchi ikafanyaje? Ikatoa. Maana yake ni mtu wa imani. Na kama ni mtu wa imani, hata sisi tunatakiwa kuwa watu wa imani. Bwana asifiwe. Na ndio maana hata Yesu alikuwa anawaambia jamani, hayuko na wanafunzi wake, anawafundisha somo rahisi tu. Wanatembea asubuhi, wametoka, akakutana na tini. Ile asubuhi ameamka ana njaa, akatafuta tini kwenye ile tini, akakuta hamna tini. Akamwambia sikiliza, hata chuma mtu tini kwako kuanzia leo. Na ule mtini ukafanyaje? Ukakauka. Aliulani asubuhi, jioni wanapita wakakuta umekauka. Petro anambia Rabi, ule mtini ulioulani leo asubuhi tayari umeshakauka. Yesu anawaambia sikiliza, nilichokuwa nataka kupanda ndani yenu sio kukauka kwa mtini, isipokuwa mimi nilichokuwa najenga ndani yenu ni imani. Ya kwamba ukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, utaamuru mlima uongoka ukatupwa kule, nao utatii. Uende mbali utatii, uende baharini utatii, kwa imani. Kwamba hata saa nyingine kuna mambo mengine unasikia kweli ni tatizo, unasikia kweli ni jaribu, unasema sikiliza, sio fungu langu, sio la kwangu hili. Bwana asifiwe. Hata kama daktari ameshaidhinisha na amesema na amepasisha, unasema hili sio la kwangu. Kwa imani, hili sio la kwangu. Na usiwe na shida. Kesho ukienda unakuta halipo. Mtu anakuja anakuambia mimi na ukimwi, unamwambia sikiliza, huna ukimwi, wewe ni mzima. Kuna mama mmoja alitujia analia mpaka leo, mume wake ni rafiki yangu, yuko kwenye madaladala yanayoenda Kisasa Ifakara. Yule mama huwezi amini, alikuwa analalamika, ameenda akapimwa akakuta ana ukimwi. Baada ya kupimwa nini, akakutwa na ukimwi, akaenda mahali pengine akapima, akaenda akapima. Sasa akawa anakonda kila siku, ananyafuzi. Siani ameshaambiwa nao. Alipokuja ikamwambia huna. Akaambia mtumishi wa Mungu, ikamwambia huna. Tuombe kwa imani, tuondoe hiki na kufuta hiki ambacho wamenena madaktari, tunakifuta. Tukafuta. Ikamwambia nenda kapime. Akaenda akapima, hamna kitu. Akaenda akapima, hamna kitu. Akaenda mahali pengine pale alipokuwa anachukua dawa, wakamuuliza nani aliruhusu upewe hizi dawa? Wanagombana. Mbona wewe ni mzima? Hizi dawa ulipewaje? Nyie ndio mlipitisha na mkanipa hii hapa. Nimeshatumia leo ni mwaka karibia wa 5.
Bwana asifiwe. Kwa imani. Sasa wanaanza kugombana, nani kafanya? Sikiliza, siku moja yule mke wangu ambaye alikuja hapa juzi, nilimwona Jumapili. Siku moja alikuwa analia, analia, hawezi kuinama akafanya chochote. Wiki, wiki, mwezi. Tukasema nini? Nakumbuka wiki hiyo ilikuwa wiki ya mzee Mwakasege kwenye maombi pale mlimani. Nikamwambia sikiliza, hebu tuende hospitali. Tukatoka asubuhi tukaenda hospitali, tukaenda tukapima. Wakasema kuna mawe kwenye mfuko wa nyongo, mawe manne. Moja lina sentimita 7, sentimita 1.7, lingine lina mawili yana 1.7, mawili tena na 1.8. Ukiangalia hizo ni inchi moja moja karibia na kidogo, usifanye mchezo. Yako kwenye mfuko wa nyongo. Sasa ule mfuko wa nyongo, daktari uko chini ya ini. Unagusaje huo mfuko wa nyongo kabla hujagusa ini? Ni ngumu. Wakasema inabidi tukae jopo la madaktari tufanye upasuaji. Tukishinda tukurufai. Nikamwambia wameshasema. Tukatoka pale na mke wangu saa 7, nikamwambia sikiliza, mimi siendi nyumbani. Wewe nenda nyumbani, mimi naenda kwenye maombi mlimani. Nafika nikakutana na watu wananitafuta toka asubuhi. Joshua, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Nikamwambia nilikuwa. Jamani, mimi mwenzenu nilikuwa na tatizo. Sasa mimi nakuta watu niombee, niombee, niombee. Sasa mimi nimetoka kwenye alafu watu wanakuambia niombee, unafanyaje? Tukaanza kupanga foleni, pa ondoa, pa ondoa, pa ondoa, pa ondoa. Nimefika jioni nyumbani, mama ananiambia siko tayari kwenda kupasuliwa. Natoa mtoto huku chumbani, wanatoa mtoto, wakitoa mtoto nitampakata, lakini wanatoa mawe na yapakata, siendi. Nikamwambia hiyo Yesu ndio aliyokuwa anataka. Haya, tufanye mna Mungu na wewe. Naenda kuoga saa hiyo, naambiwa, nikamwacha anachemsha chai yake. Nikamwambia piga hiyo chai mkono. Nikaenda kwenye ile chai ya moto, nikaweka mkono pale juu kwenye kombe. Nikasema Bwana Yesu, nageuza hii chai kuwa damu yako. Inaweza kupita pale ambapo mikono ya wanadamu haiwezi kupita. Inaweza kupita kwenye utumbo, inaweza kupita kwenye mifupa, inaweza kupita kwenye nyama, inaweza kupita kila mahali, kwenye damu na kwenye mfuko wa nyongo pia inaweza kupita. Kwenye hilo hili itapita. Ipasue pasue kila kilichomo, maana damu yako haijawahi kushindwa kupasua chochote. Nilipomaliza nikatoka, nikaenda dukani. Narudi, wakati nienda nashangaa napiga miayo. Kwani napiga miayo? Mungu ananiambia operation, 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 operation. Narudi, nakuja kwa sababu ananiambia mbona toka ulipoondoka hapa mimi napiga miayo sana. Nikamwambia wala usiogope. Mungu anafanya operation huko ndani. Tukakaa, nikamwambia huwa anafanyaje? Wewe umeingia kwenye chumba cha operation, sikuwahi kwenda. Tengeneza hapo. Akasema anakaa kitandani, nikamwambia hapo hapo kaa. Tukapiga. Ondoa, toka. Toka. Akachukuliwa mzee usingizini. Asubuhi kumekucha. Ananiuliza, hivi mimi nililala saa ngapi? Nini kilichoendelea? Mimi mbona ile hali sisikii tena? Anayawa. Nikamwambia mshukuru Mungu. Hiyo saa 12 ndio wa kwanza kuamka. Shukuru Mungu. Akamshukuru Mungu. Nikapanda. Ila nimepanda. Nafika nakutana na mtu mmoja ameanguka, mama mmoja alikuwa anatoka Mbeya. Kidole hiki amepigiza. Wanataka kumpeleka general wakafunge. Nikamwambia hii sio cha kupeleka general, ni adui anafanya vurugu ili mama asiingie kwenye semina aandike. Mama utaenda kuingia kwenye semina na utaandika. Uko tayari? Akaniambia niko tayari. Piga mkono, ondoa. Yule mama akashika kalamu akaingia kwenye semina. Mzima. Mwingine una mwingine sio alisikia kama mdudu anaingia kwenye sikio. Inalia chini, mzee mpaka amevimba. Usiku amelala. Usiku mmoja amevimba kabisa na analia, hujawahi kuona. Tukaondoa hiyo, kaingia kwenye semina. Mwingine si nini? Piga, ondoa kwenye semina. Mwingine si ondoa. Na ile siku asubuhi yake ilikuwa ni operation, operation, operation. Watu wakaingia